Maria na Marta ni mtu wa sala, lakini pia ni mchakalikaji, ni mchakalikaji. Tumebaki na dakika chache sana, naenda haraka wanawake wawili ili nimalize. Mke wa Pilato, Klaudia Prokula, mwanamke mtetezi. Mke wa Pilato, Klaudia Prokula, mwanamke mtetezi. Jina lake alipo katika Biblia, lakini katika vitabu vya kanisa Katoliki anaitwa Klaudia Prokula, mwanamke wa Pilato, mwanamke mke wa Pilato. Tunasali katika sala ya Nasadiki, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Naomba tusikilize Mathayo sura ya 27 mstari wa 19. Alipokaa katika kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea habari hii: usijitie katika shauri la mwadilifu huyu, kwa maana leo nimeteswa tena katika ndoto kwa ajili yake. Huyu mwanamke aliteswa katika ndoto kuuawa kwa Yesu, na akamwambia mme wake, huyu mtu usimuue. Na waomba kitu kilichofanyika, mtetee mtu, tumia nguvu ya utetezi. Kwanza unapomtetea mtu, tumia mtu aliye karibu sana na mwenye maamuzi ya mwisho. Kadiri ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, iliamriwa na Mungu mke wake aone maono. Aliyekuwa karibu sana na Pilato ni mke wake. Kwa hiyo pili, utetezi wako ujulikane. Mungu akupitisha maono kwa Pilato, alipitisha kwa mke wake, alijua hii itajulikana. Tatu, tumia watu wanaoweza kuvuta huruma ya mwenye maamuzi ya juu. Mtakatifu Chrysostom alisema, na haoni tu, lakini anateswa sana katika ndoto kwa ajili yake. Huyu mwanamke alitaka Pilato asimuue Yesu kwa sababu atapata jina baya. Mpaka tunasali katika sala ya Sanasadiki, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akutaka mume wake apate jina baya, akawa mtetezi wa Yesu. Na kuomba mwana wa wata, tumia nguvu ya utetezi Mungu aliyowajalia. Tumia nguvu ya utetezi, injilisha kwa kutetea. Naomba tuseme kwa sauti kubwa, tetea. Tuseme kwa sauti kubwa, tetea. Wanawake mna uwezo mkubwa wa kumtetea mtu, tetea. Sisi Bukoba tulitawaliwa na wafalume wa Kama. Kabla ya kwenda kwa nyumba ya mfalume, unapita kwa nyumba ya mama yake, na nyumba ya mama yake, nyumba ya mama wa mfalume Bukoba inaitwa Katoigo. Ukiwa na shida kubwa, unamwambia mama wa mfalume akutetee. Na kwa hiyo makanisa yote ya Bikira Maria, kabla hujaenda kanisa kubwa Bukoba, unapitia kanisa la Bikira Maria ambaye ni mtetezi. Wakina mama mna sifa ya kuwa watetezi. Naomba mtumie nguvu hiyo kutetea. Huyu mwanamama alitaka kulinda jina la mume wake kwa sababu itajulikana kwamba ndiye alimuua Yesu, akauawa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Nawaambia wakina mama, linda jina, jenga jina, acha jina. Naomba turudie, linda jina, tetea jina, acha jina. Linda jina la familia yako, linda jina la mume wako, linda jina la watoto, tetea. Kwa kawaida unaweza ukasikia wanamsengenya mtu na wewe unafahamu uadilifu wake. Mama huyu Prokula alifahamu uadilifu wa Yesu akamtetea. Ukisikia mtu anamsema vibaya ambaye unafahamu uadilifu wake, naomba umtetee. Tumia hii mbinu ya kutetea, kuinjilisha. Wakina mama mna nguvu kubwa ya kutetea. Mambo mengine yakishindikana tunapitia kwa wakina mama. Mimi nakumbuka nilipokuwa nachangisha mchango wa kupadirishwa, sherehe ya upadirisho nyumbani, kuna mtu alinishauri akasema, wewe hapa Dar es Salaam, wewe waone wakina mama watakusaidia. Wakina mama hata kama nitaka kumuona mume wake, naanza nampatia habari mama. Yeye najua atakavyonitetea. Yeye atamwambia Bwana msaidie Kamugisha.
Nawaomba mtumie nguvu aliyowajalia, hiyo nguvu muitumie kutetea. Ningeomba dakika zangu zimebaki nyingi chache, nilikuwa na wanawake 20, hatuwezi tukawamaliza wote. Naomba nimalize na mwanamke hata bila kusoma sana, mwanamke Rebeka namaliza. Mtaniuliza maswali niweze kujibu, sivyo? Kwa hiyo nawaomba wakina mama, tetea pale ambapo naona kuna uadilifu, jaribu kutetea, jaribu kuomba huruma, jaribu kutetea watu, injilisha kwa namna ya kuwa mtetezi. Huyu Karaudia alitetea. Usiwe upande wa mtesaji, kuwa upande wa mtetezi. Wasikilize watu na watetee watu. Wasikilize watu na watetee watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwanamke anaitwa Rebeka. Mwanamke anaitwa Rebeka. Nguvu ya kutokuwa na nguvu. Naomba turudie, nguvu ya kutokuwa na nguvu. Nguvu ya kutokuwa na nguvu. The power of powerlessness. Sasa kuna mtu anaweza akakuona anaona huna nguvu, anaona huna ushawishi, lakini ngoja nikwambie mwanamke, una nguvu kubwa ya kutokuwa na nguvu. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, na roho yangu ikubariki kabisa, sijafa. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, nileteeni mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafana chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Kabla ya kufa kwake. Wakina mama, hapa kuna mafundisho mazuri sana. Rebeka ni mke wa Isaka, alikuwa na mimba ya mapacha Esau na Yakobo. Watoto walipigana sana tumboni. Kwa kawaida mtoto anacheza tumboni, na mama akimaliza siku nzima bila kusikia mtoto kama anajitingisha, ni kama anapigapiga kuangalia kama anajitingisha. Sasa hao watoto wa kujitingisha, ila walipigana, na malaika akamwambia Rebeka, una mataifa mawili na watu wa aina mbili. Akazaliwa Esau na Yakobo. Kumbe tuna watu Esau na watu Yakobo, tuna mataifa Esau na mataifa Yakobo, tuna wawata Esau na wawata Yakobo. Naomba turudie, wawata Esau, wawata Yakobo, wawata Esau, wawata Yakobo. Sasa aliyekuwa na haki ya mzaliwa wa kwanza ni Esau, lakini mama yake alishawaona watoto kwamba Esau hawezi kuongoza familia. Akapanga mtoto wake wa pili Yakobo apate baraka. Ni mama alipanga. Isaka hana nguvu, aoni tena, aoni tena, hana nguvu. Sasa mama Ndiye anapanga mipango. Naomba wakina mama niwaambie jambo kubwa moja hapa, naomba tuirudie, nguvu inahama. Naomba turudie tena, nguvu inahama. Turudie tena, nguvu inahama. Baba anapokuwa ni kijana, ana nguvu, anatisha, ana mamlaka, anatisha, anatisha kweli. Lakini watoto wakifikia umri wa kuoa na kuolewa, mama ame take over. Baba, watoto wanapofikia umri wa kuoa ama kuolewa, mama ana nguvu sasa. Habari za uchumba anazipata kwanza mama. Mama, nimepata mchumba. Aendi kwa baba, baba nimepata mchumba, pana. Anaenda kwa mama, kwa sababu nguvu imeanza kuhamia kwa mama. Kuna nguvu ya kutokuwa na nguvu. Mama ana nguvu kubwa sana sana, ingawa anaonekana labda ana nguvu. Nguvu imehama, nguvu imehama, nguvu inahama. Na ndio maana napenda niwaambie wanaume popote walipo, wawatendee vema wakina mama, kwa sababu ipo siku nguvu itahamia kwa mama. Wawatunze vizuri, waonyeshe akaunti zao, waonyeshe miradi yao yote, mashamba walionunua, nyumba walizojenga, maana nguvu inahama, nguvu inahama. Isaka hana nguvu tena, ni kipofu haoni. Mama ndiye anaratibu mambo yatakavyoenda, ni mtoto yupi atashika usukani. Wakina mama mna nguvu kubwa na nguvu inahama. Naomba mjue hilo, nguvu inahama, inatoka kwa baba inaenda kwa mama. Kuna wakati kule vijijini utakuta mtoto anatumia pesa wazazi kupitia M-Pesa, Aro Pesa, Airtel Money, kupitia kwa mama, simu ya mama. Nguvu inafanya nini? Naomba wanaume wote walijue hilo kwamba nguvu inahama. Hata kama una nguvu namna gani, lakini kuna wakati nguvu inafanya nini? Inahama, inahamia kwa kina mama vizuri sana. Sasa Yakobo haoni tena, chakula amemtengenezea mama, akamvisha mavazi ya Esau Yakobo. Yakobo alipomshikashika akasema mavazi ni ya Esau, lakini sauti ni Yakobo. Lakini akampatia baraka. Mama ameratibu hizo shughuli kwa sababu ameshaona Esau alivyo, aweza kaiendesha familia, aweza akawa mrithi mzuri. Ni mama aliwasoma watoto. Na waomba watoto wenu muwasome, wasome vizuri sana, muangalie mambo yatakavyokwenda, lakini nguvu inahama. Nikishamaliza kwamba nguvu inahamia wakina mama, ipo siku mama zangu, nguvu inahamia kwa watoto. Inafika mahala ujiwezi tena, nguvu imehamia kwa watoto. Mama alipopata ajali, mama yangu mzazi anatuzaa watoto wawili, nilimpeleka Bugando Hospital mwezi mzima. Baada ya kutoka hospitali mambo ya kwenda vizuri, nikampeleka Kikuyu Hospital Nairobi mwezi mzima na zaidi. Nikamrudisha, nikampeleka tena Kikuyu Hospital. Tukarudi. Mwaka jana tumekuwa Muhimbili. Operation amefanywa siku tatu, baadaye akawa anaenda kuona. Mkristo mmoja akatupatia nyumba hapo hapo Kimara Kibo, tukawa tunakaa na wazazi. Nampeleka hospitali. Nguvu imehamia kwangu. Nguvu imehamia kwangu. Nguvu imehamia kwangu. Nilipokuwa mdogo alinipeleka hospitali, sasa hajiwezi, nampeleka Bugando, Muhimbili, nguvu imehamia kwangu. Kwa hiyo nataka kusema wakina mama, nguvu itahamia kwa watoto.
Nguvu itahamia kwa watoto. Naomba waandae watoto kushika madaraka ili nguvu itakapohama wawe na uwezo wa kukusaidia. Uwezo si lazima wawe na kitu, lakini wawe na connections. Wawe na connections. Connection na wenyewe ni uwezo fulani fulani. Pengine si kwamba nilipompeleka Kikuyu ni kwa uwezo wangu, ni connections tu. Ni connections. Wakati mwingine unahitaji mtandao, wakati mwingine unahitaji connections, wakati mwingine unahitaji watu. Naomba watoto wenu waweke vizuri ili nguvu itakapohama waweze kuwasaidia. Nguvu inafanya nini? Inahama. Nguvu inahama. The power of powerlessness. Mna nguvu kubwa katika maisha, nguvu ya kujua atakayeendeleza familia, lakini nguvu ina